Kila siku katika maisha yako unatamani sana malengo yako yaweze kutimia, na kuna baadhi ya mipango yako mingi unatamani iweze kufikia pale ambapo unatamani ifikie. Sasa tatizo linakuja katika wale watu wote wanaokuvurugia njia zako. Kuna wengine kwa makusudi na wengine kwa bahati mbaya. Tunasema Mungu awasaidie, hawajui walitendalo. Moja kati ya simulizi ambazo huwa zinasikitisha sana katika maisha yetu ni pale ambapo tunapata simulizi kuwahusu watu makatili waliowahi kutokea duniani, bila kuwasahau majambazi walioweza kutikisa dunia. Dunia kamwe haitakuja kuwasahau katika kumbukizi ya historia. Leo wacha tufungue kurasa tumfahamu huyu mwamba, mwamba hatari. Karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Kama kuna jambazi mkubwa wa kukumbukwa huko US, basi ni pamoja na mwamba aliyekuwa anafahamika kama John Dillinger. Huyu mwamba alipora pesa katika benki 24 na vituo vya polisi. Kila alipofungwa gerezani alitoroka, na siku zilivyozidi kusonga akajibadilisha hadi sura yake. Si unafahamu wenzetu wameendelea sana katika teknolojia. Ukiiba wakipata fingerprint zako sema ni fuile, ama lugha ya Kinyakyusa hiyo, tafsiri yake nimekufa, nimeisha. Sasa wenzetu wameendelea sana katika teknolojia, wakikuta fingerprint zako ni lazima tu watakukamata, ni lazima tu watakupata. Sasa ikafikia hatua yeye akaweza kubadilisha hadi fingerprint zake, hata mfanyaje hamtamkuta. Jambazi katili aliyeweza kusumbua sana miaka hiyo. Dillinger ni mzaliwa wa Indiana huko United States. Alikuwa na kundi lake la uhalifu lililokuwa linaitwa Dillinger Gang. Hapo zamani makundi ya uhalifu ilikuwa ni kawaida sana. Ukienda huko Marekani ilikuwa ni kawaida sana wasanii kuwa na makundi. Ndio maana tunaona wakina Tupac walikuwa na makundi yao, wakina B.I.G. Notorious ama Christopher Wallace walikuwa na makundi yao. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Ukifika huko Mexico, aisee, makundi yalikuwa ni mengi sana. Ndio maana uhalifu ulikuwa ni uhalifu wa kutosha sana. Unaambiwa kundi lake hilo ambalo lilikuwa linafahamika kama Dillinger Gang lilikuwa ni balaa. Kundi lilikuwa lina waizi ambao ni hatari sana. Ubakaji ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kutoka katika watu wanaopatikana katika kundi hilo, hasa katika mabenki. Watu hawa hawakuweza kuogopa polisi wala nani. Waliweza kuvamia katika mabenki wakapora, waliweza kuingia katika vituo vya polisi wakapora. Kipindi hicho huko United States miaka 1930, inaelezwa kuwa kundi hilo lilikuwa na memba wapatao 14 tu. Ni watu wachache, lakini walikuwa ni hatari, hatari, hatari sana. Sasa unaambiwa kundi hilo liliweza kuhusika moja kwa moja katika uporaji wa pesa kwenye benki 24 pamoja na vituo kadhaa vya polisi vilivyokuwa vinapatikana huko United States. Licha ya Dillinger kukamatwa zaidi ya mara mbili kati ya mwaka 1924 hadi mwaka 1933, lakini mara zote alikuwa akitoroka, na kauli yake kubwa akiwa mbaroni alikuwa anapenda kusema, nitakuwa mwanaharamu mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani kipindi tu ambapo nitatoka hapa. Alikuwa anawatisha sana polisi. Sasa baada ya kukaa jela kwa miaka 9, Mei 10 mwaka 1933, huyu mwamba anayefahamika kama Dillinger aliweza kuachiwa huru kwa msamaha wa rais. Hapo ndipo alipoenda kujibadilisha muonekano kwa kufanya sajari. Tukizungumzia sajari ni kubadilisha muonekano wako. Kwa mfano wewe unanisikiliza, unajibadilisha, unakuwa unafanana na senga au pembe au kingwendu kabisa. Sura yako inakuwa sio sura ambayo watu wameizoea. Sasa akajibadilisha hata alama zake za vidole kwa kunawa asidi, kisha akarudi tena mzigoni kupora, kufanya unyang'anyi, ubakaji, wizi uliobobea. Ambapo safari hii akiwa ameanzisha kundi lake, ambapo ilikuwa ni Juni 21 mwaka 1933, yeye na kundi lake walivamia benki inayofahamika kama New Carlisle National Bank huko Ohio na kupora pesa zaidi ya dola za Kimarekani 10,000. Mambo yaliweza kuendelea hivyo hivyo hadi ilipofika Agasti 14 ya mwaka 1933. Wakaweza kupora tena pesa katika benki moja huko Brooklyn, Ohio, Marekani.
Lakini kwa bahati mbaya polisi waliusoma mchezo kabla hawajafanikiwa. Wakaweza kufanikiwa kumkamata Dillinger na kumsafirisha hadi katika gereza moja matata sana huko Lima, Ohio. Baada ya kumkagua, walimkuta na document ambazo ziliweza kutajwa kuwa ni mipango, mbinu za kutoroka gerezani, yani prison escape plans. Walipomtaka afafanue kuhusu mipango hiyo, jamaa aligoma. Akiwa jela, Dillinger akawapa plani za kutoroka wenzake 8 na wakafanikiwa kutoroka tena. Lakini hawakuweza kutoroka peke yao. Kuna wengine aliyeweza kuwasaidia kutoroka ni wahalifu kutoka katika genge la uporaji la Hellman Lamy Gang. Unaambiwa huyu Hellman alikuwa ni mporaji msomi balaa. Alifariki mwaka 1930 huko huko United States na ndiye alikuwa role model wa Dillinger. Sasa Oktoba 12 ya mwaka 1933, wakati Dillinger na wenzake wakihamishwa gereza kutokea Ohio kwenda huko Indiana, wakatoroka wakaja kukamatwa tena Januari 25 ya mwaka uliofuata ambao ni mwaka 1934. Ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wanavamia benki nyingine huko Indiana ambapo walimuua askari mmoja. Hapo wakaweza kufungwa jela ambako pia walitoroka tena Machi 3 mwaka 1934. Baada ya msako mkali, hatimaye Julai 22 ya mwaka 1934, huyu huyu mwamba anayefahamika kama Dillinger, kipindi alipokuwa ana umri wa miaka 31, alipigwa risasi na special agent na kufa katika ukumbi wa Biography Illinois. Maiti yake ilifanyiwa maonyesho kwa siku mbili nje ya mochwari huko Illinois na hatimaye ndipo akaweza kuzikwa. Mwamba aliyesumbua sana historia ya dunia inamkumbuka kwa ubabe wake, wizi wake na mbinu zake zilizoweza kutukuka. Polisi walinyosha mikono juu. Ebana, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ilikuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala nzuri sana kuhusiana na watu mbalimbali duniani, majambazi, simulizi za kutisha, simulizi za kusisimua na baadhi ya mambo ambayo tukikusimulia inawezekana hautoamini kabisa. Tunasema karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Siku njema iwe nawe. Bye bye.